Jirani yako, umefanya vizuri sana kuja nyumbani mwa Bwana.
Tell your neighbor you have done well to come to the house of the Lord.
Mwambie umefanya vizuri kuliko wengine wote.
Tell your neighbor you have done more than any other person.
Mwambie endelea kufanya hivyo hivyo.
Tell him continue to do that,
Mwambie na utauona utukufu wa Bwana Mungu.
and you shall see the glory of God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Fungua Biblia yako, maandiko matakatifu, kitabu cha Isaya.
Turn your Bible, Holy Scripture, the book of Isaiah,
Isaya sura 41.
chapter 41.
Isaya sura 41 mstari wa 18.
Isaiah 41, verse 18.
Kitabu cha Isaya 41 18.
The book of Isaiah 41, 18.
Biblia inasema, nitafunua vijito vya maji juu ya milima, juu ya vilima na chemchemi katikati ya mabonde.
The Bible says,
Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji.
I'll open rivers in high places, fountains of water in the midst of the valleys, and I'll make the wilderness a pool of water, and the dry land springs of water.
Tuombe.
Let us pray.
Baba mtakatifu, mwenye nguvu na mamlaka, asante kwa ajili ya watu wako ambao hata sasa umewakirima neema ya kuwepo nywani mwako kujifunza maneno yako matakatifu.
Holy Father, mighty and with all authority, thank you for your people who you have given them grace to be in your court and learn your holy scripture.
Nami natamka baraka kwao na mioyo ya usikivu na kutii sheria yako iumbike ndani mwao, na ile roho njema tulivu ikae ndani ya mioyo yao kupokea maneno yako matakatifu.
And I speak benediction upon them with their attentive hearts and obeying your rules. Let it be created in them. That good spirit dwell in their hearts to receive your holy words.
Nasimama kinyume na kila roho chafu iliyo kinyume na watu wako, na ikemea hiyo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu.
I stand against every evil spirit which is against your people. I rebuke it by the authority of the name of Jesus.
Bwana wa majeshi, atamia watu wako sasa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, katika jina Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
The Lord of hosts, hold of your people by the power of your Holy Ghost. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Ghost.
Amen.
Amen.
Tukae.
Let's be seated.
Kichwa cha mahubiri yangu asubuhi,
The title of the message this morning,
kichwa cha mahubiri asubuhi,
nitageuza
nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji.
I'll turn the wilderness to be the river, the lake of water.
Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji.
I'll turn the desert into the lake of water.
Isaya ni nabii kati ya manabii wakuu kwenye Biblia,
Isaiah is a prophet among the major prophets in the Bible.
na anaitwa nabii wa Injili.
He is called the prophet of the gospel.
Na huyu alitabiri juu ya Yohana Mbatizaji.
He prophesied about John the Baptist.
Yohana Mbatizaji aliyemtangulia Yesu,
John the Baptist, the forerunner of Jesus,
na alichaguliwa kwa kazi hiyo.
and he was chosen for that duty.
Isaya alitabiri juu yake.
Isaiah prophesied about him.
Na Isaya alitabiri juu ya Yesu mwenyewe
And Isaiah prophesied about Jesus himself
kabla ya Yesu kuzaliwa na baada ya Yesu kuzaliwa.
before Jesus was born and after his birth.
Isaya alitabiri kwa ufasaha sana.
He precisely prophesied.
Na Isaya alitabiri juu ya huduma ya Yesu
He prophesied about the ministry of Jesus from the beginning of the ministry of Jesus, the work of Jesus of the gospel.
tangu mwanzo wa huduma ya Yesu, kazi ya Yesu ya Injili. Akatabiri juu ya mateso ya Yesu,
He prophesied about the suffering of Jesus.
akatabiri juu ya kifo cha Yesu, akatabiri kwa habari ya kufufuka kwa Yesu na kupaa kwenda kwa Baba.
He prophesied about the death of Jesus. He prophesied about the resurrection of Jesus and ascending to the Father.
Isaya alitabiri mambo haya.
Isaiah prophesied those things.
Na Isaya alitabiri juu ya Roho Mtakatifu,
He prophesied about the Holy Ghost,
vile atakavyoachiliwa kwa wingi bila kipimo.
the way he will plentifully be released without measure.
Isaya alitabiri.
Isaiah prophesied.
Alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu baada ya Kabisa.
He had a good relationship with God After being completely sanctified.
Na ndivyo ilivyokuwa leo, na ndivyo ilivyo leo, kwamba mtu anapotakaswa kabisa lazima awe na mahusiano mazuri na Mungu aliye juu.
This is how it is today. This is how it is today. When a person is completely sanctified, must have good relationship with God on high.
Na huyo mtu anapotakaswa kabisa hupokea vitu vya Mungu kwa ajili yake binafsi, na hupokea vitu vya Mungu kwa ajili ya watu.
And when this person is completely sanctified, he will receive divine things for him personally, and he will receive divine instruction for other people.
Hivi ndivyo Mungu alivyo katikati ya watu wake.
This is how God is in the midst of his people.
Kwa Isaya hakuwa wa kawaida,
So Isaiah was not a normal person.
alipakwa mafuta.
He was anointed.
Hata maneno aliyokuwa yanatoka kwenye kinywa chake hayakuwa maneno ya kawaida.
Even words out of his lips, they were not normal words.
Unapogeuzwa, unapozaliwa mara ya pili, hautakuwa wa kawaida tena.
When you are transformed, when you are born again, you are not supposed to be the normal.
Hata maneno ya kinywa chako katikati ya watu hayatakiwi yawe ya kawaida tena.
Even words of your lips in the midst of people, they should not be normal.
Tabia zako zote, mwenendo wako wote, unapozaliwa mara ya pili hautakiwi kuwa wa kawaida tena.
All your behaviors, all your walk, when you are born again, you should not be normal.
Kama unaosema amina kubwa.
If you understand, say big amen.
Hivi ndivyo Isaya alivyokuwa alipotakaswa tu, na sisi tumetakaswa kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani.
This is how Isaiah was when he was sanctified, and we are also sanctified by the blood of Jesus Christ that was shed there on the cross.
Baada ya kutakaswa, lazima tujitambue hivyo kwamba sasa tumetakaswa.
After our sanctification, we must realize that we are sanctified and position ourselves in a way of walking with the Lord in the plentiful presence of the Holy Ghost.
Kwa tukae mkao mzuri wa kutembea na Bwana katika uwepo mwingi wa Roho Mtakatifu. Maisha ya Isaya yalikuwa katika utukufu mwingi, na Mungu alisema naye kama rafiki, akaweka sheria yake ndani yake, naye akaihubiri kwa watu.
The life of Isaiah was with a lot of glory, and God spoke to him as a friend, and he laid his statutes in him, and he preached it to the people.
Piga Yesu makofi mazuri sana.
Clap to Jesus.
Maisha ya wokovu ni maisha mazuri, maisha ya kupendeza sana, maisha ya furaha, maisha ya amani, maisha ya ushindi.
Life of salvation is good life, a life that pleases, a life of joy, a life of peace, a life of victory.
Maisha ya wokovu ni maisha mazuri sana,
Life of salvation is good life.
ni maisha mazuri kupita kipimo cha kibinadamu.
It's good life beyond the measure of human being.
Kwa unapopokea wokovu tu, anza kuishi maisha kama Isaya baada ya kutakaswa.
Once you receive salvation, start to live a life like Isaiah. After being sanctified, blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana ibarikiwe. Katika mahubiri yangu asubuhi ya leo nitaongea mambo makuu matatu.
In my message this morning, I'll speak three major things.
Jambo la kwanza, tutaangalia mambo yafuatayo.
Number one, we shall consider the following.
Tutaangalia yale maneno jangwa
We shall look at the words desert and dry land.
na mahali pakavu. Hayo maneno tutayangalia, jangwa na mahali pakavu.
We shall consider these words, desert and a dry land.
Na maneno mengine namba mbili tutayangalia vijito vya maji, chemchemi ya maji na ziwa la maji.
Number two, we shall consider these words, springs of water, springs of water and rivers of water, and a pool of water.
Hilo jambo la pili tutalizungumzia, vijito vya maji, chemchemi ya maji, ziwa la maji.
And we shall speak about two things: rivers of water, springs of water, and pool of water.
Mambo muhimu sana hayo, tutatazama vizuri ili tukae mkao sawa sawa na mambo haya.
Important things. We shall examine them so that we may be positioned according to these things.
Vijito vya maji, chemchemi ya maji, ziwa la maji.
Rivers of water, springs of water, and a pool of water.
Na hapo nitapaongea vizuri zaidi, nitatumia muda kidogo hapo.
I'll speak well there. I'll spend time there.
Na jambo la tatu, tutaangalia matokeo ya mambo hayo,
And number three, we shall look at the results of those things,
ama matokeo ya maneno haya katika maisha yetu kila tukiwa hai.
the outcome of those words in our lives when we are alive.
Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Haya maneno jangwa na mahali pakavu, kwa wana wa Israeli yalikuwa maisha ya jangwani,
These words, desert and a dry land, to the children of Israel, they were in the life of wilderness,
maisha ya shida, maisha ya kukata tamaa.
life of problems, a life of discouragement.
Hivyo ndivyo yalivyokuwa maisha yao wakiwa utumwani Babeli.
This is how their lives were. When they were in slavery in Babylon,
Maisha hayakuwa mepesi kwao, walikuwa jangwani, maisha yao yote jangwani, mawazo yao yote jangwani,
life was not easy to them. They were in the wilderness. All their lives in the desert. All Desert,
Huwa mvua inaponyesha mahali hapo, ardhi haipokei vizuri, kwa sababu ni jangwa.
when rain comes, the land do not receive well because it's a desert.
Hata unapopanda mazao mahali hapo, hayo mazao hayawezi kusitawi vizuri.
Even if when you plant a plant there, they will not flourish well.
Naam, hayawezi kusitawi kabisa.
They will not flourish at all.
Hata ile mbegu unayoipanda pale haiwezi kuota, na kama itatokea itaota, itaota kwa shida sana, lakini haitakuwa wala haitazaa, maana iko jangwani.
Even the seed that you plant there will not germinate. And if it will germinate, will germinate with difficulty, but will not grow and will not bear fruit because it's in the wilderness.
Kwa maisha yao yalikuwa magumu, mazito, hali ya kukata tamaa na kupoteza tumaini lao kwa Bwana ndivyo ilitawala maisha yao.
So their lives was tough, heavy, and discouraged life. And they lost their hope to the Lord that had ruled their lives.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Na ndivyo ilivyokuwa leo.
This is how it is today.
Yako majaribu tunakutana nayo, ziko shida tunakutana nazo, kuna dhiki tunakutana nazo, tunakuwa kama jangwani, maisha magumu, maisha ya shida, maisha mazito, hauoni mpenyo, unajitahidi sana lakini mambo hayaendi, bado maisha ni magumu tu.
We are facing temptation. We are facing problems. Afflictions we face. We are like in the wilderness. Tough life. Difficult life. Heavy life. You don't see breakthrough. You're striving, but things are not moving. Still life is tough.
Hata wakati wa usiku ndoto zako ni za kijangwani jangwani, ndoto mbaya tu zisizo na utukufu, hata huwezi kumsimulia mtu mwingine, maana ni zile ndoto mbaya.
Even at night, you dream like you're in the wilderness. Bad dreams that have no glory. You cannot even narrate to your friend because they are bad dreams.
Maisha ya jangwa, maisha ya jangwani ni maisha magumu sana.
A life of desert. Life in the desert is tough life.
Na jambo lingine kwa wana wa Israeli, haya maisha kwao yalikuwa maisha ya kuzimia, maisha ya kuzimia, maisha ya kuchoka, maisha yale ambayo hawezi kupata majibu kutokana na ushauri wa mtu,
And another thing, to the children of Israel, this life was a life of fainting, a life of fainting, a life of being tired, a life that you cannot get answers or solutions from somebody's counsel, a life of falling down.
maisha ya kuanguka tu kiroho, kuanguka kiroho, kiuchumi, kuanguka kiuchumi, kiafya, kuanguka kiafya, maisha ya kuzimia, maisha ya kuanguka, maisha ya kuchoka, ndio maisha walikuwa nayo, na wamekuwa hivyo kwa miaka mingi.
Spiritually, you fall down. Economically, you fall down. Health-wise, you fall down. A life of fainting, a life of falling down, a life of being tired. That is the life that they had. And for a lot of years, they went that way.
Na hata sisi leo hivi tulivyo tunakutana na maisha hayo wakati mwingine.
Even us today, the way we are, we face this life many times.
Mwingine anaanza vizuri maisha ya imani, maisha ya wokovu, anafika mahali anazimia.
You start well the life of faith, a life of salvation, come to a point of fainting.
Mwingine hazimii, mwingine anaanguka, anaanguka, anaanguka chini kabisa.
And another person is not fainting. You just fall down. You fall down. He falls down completely.
Mwingine haanguki, anachoka.
The other one will not fall down, but will be tired.
Chochote cha kimungu hawezi kukifanya.
Anything divine cannot do it.
Ukimwambia swala la kutoa hawezi tena.
If you talk about giving, he is no longer able to give.
Ukimwambia swala la kuomba hawezi tena.
If you talk about prayer, he is unable to pray anymore.
Ukimwambia swala la kukesha hawezi tena.
If you talk about overnight prayer, he is unable to do that.
Maisha ya kuzimia, maisha ya kuanguka, maisha ya kuchoka walikuwa nayo, na hivi leo wako watu wanayo.
A life of fainting, a life of falling down, a life of being tired. They had. And today, there are people that have that life.
Na jambo la tatu, walikuwa na maisha haya, maisha waliokuwa nayo,
And number three, they had those lives. The life that they had,
walikuwa na maisha ya dhiki,
they had a life of affliction and problems governed their life.
dhiki na shida zilitawala maisha yao. Kila maeneo dhiki.
Every time affliction, everywhere problem.
Kwenye ndoa kuna dhiki, kwenye familia kuna dhiki, kwenye biashara kuna dhiki, kuna dhiki kila mahali, mpaka wakajaribiwa kukumbuka mambo ya zamani, yale mambo ya kwanza, wakajaribiwa kuyakumbuka.
In the family trouble, in their businesses trouble, trouble everywhere, until they were tempted to remember all things, former things, the former things. They were tempted to remember, and the Lord spoke to them.
Bwana akaongea nao, msiyakumbuke mambo ya zamani wala kuyatafakari mambo ya kwanza, nitachipusha neno jipya.
Do not remember former things, neither meditate the first thing. I will germinate a new word.
Mungu alipoona ndani ya mioyo yao hali hiyo mbaya, Mungu akaongea nao, nitachipusha neno jipya.
When God saw in their heart that bad state, God spoke to them. I will germinate a new word.
Kama uko hapa
If
Ndani ya mikono ya Mungu aliye hai.
into the hands of the living God.
Na neno lingine jipya lilikuwa ule upendo wa Mungu Baba kuwarudia tena.
And another new word, it was the love of God the Father to return to them.
Na neno la tatu jipya ulikuwa ule uwepo wa Bwana katika maisha yao.
And the third new word, it was the presence of the Lord in their lives.
Haya mambo matatu, neno jipya Bwana lilichipusha ndani mwao, ndani ya mioyo yao.
The three things, new word, the Lord germinated in them, in their hearts.
Na Bwana akamwambia hivi, kuanzia sasa mtamfurahia Bwana mtakatifu wa Israeli.
And the Lord is telling them, from today, you will be happy with the Lord, the Holy One of Israel.
Piga Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Leo ni zamu yako wewe kumfurahia Bwana mtakatifu wa Israeli.
It is your time. Be happy with the Lord, the Holy One of Israel.
Hebu mtikise jirani yako kidogo, mwambie jirani yako, kuanzia sasa mfurahie Bwana mtakatifu wa Israeli.
Shake your neighbor. Say, from today, cheer up the Lord, the Holy One of Israel.
Piga Yesu makofi tena.
Clap to Jesus.
Hivi ndivyo Mungu alivyochipusha neno jipya ndani ya mioyo yao.
This is how the Lord germinated new word into their hearts.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Mungu akawatoa kwenye dhiki, Mungu akawatoa kwenye shida zao, kwa sababu upendo wake Mungu Baba, neema ya Mungu Baba na uwepo wa Mungu Baba uliwarejea tena.
The Lord brought them out of affliction, brought them out of their problems. Because the love of God the Father, the grace of God the Father, and the presence of God the Father came back to them.
Neno jipya lichipuke ndani yako asubuhi ya leo.
New word be germinated in you this morning.
Pokea neno jipya na tabiri juu yako kwa wanaume na wanawake, pokeeni neno jipya.
Receive the new word of the Lord. I prophesy upon you, men and women, receive the new word.
Na tabiri kwa waliokata tamaa, usikate tamaa tena, pokeeni neno jipya.
I prophesy to the discouraged, do not be discouraged again. Receive new word.
Na tabiri kwa waliovunjika mioyo, walioanguka, waliozimia, pokeeni neno jipya.
I prophesy for those that are discouraged, that have fallen down, that have fainted, receive word.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Yako yale maneno vijito vya maji,
At the way, rivers of water, rivers of water.
vijito vya maji. Hayo maneno ya muhimu sana.
They are very important.
Chemchemi ya maji,
Springs of water.
maneno ya muhimu sana.
They are very important.
Ziwa la maji.
The pool of water.
Maji hapa ni mfano wa Roho Mtakatifu.
Water here is a metaphor of the Holy Ghost.
Isaya alitabiri juu ya Roho Mtakatifu.
Isaiah prophesied about the Holy Ghost.
Maji hapa ni mfano wa Roho Mtakatifu.
Water here is a metaphor of the Holy Ghost.
Vijito vya maji, chemchemi ya maji, ziwa la maji ni mwagiko wa Roho Mtakatifu juu ya watu bila kipimo.
Rivers of water, springs of water, and the pool of water is the pouring of the Holy Ghost upon the people without measure.
Ni mfano wa mwagiko wa Roho Mtakatifu, mwagiko wa Roho Mtakatifu juu ya watu na ndani ya watu bila kipimo.
Is a metaphor of the outpouring of the Holy Ghost. Outpouring of the Holy Ghost upon people and in people without measure.
Mungu hamtoi roho kwa kipimo.
God does not give the Spirit by measure.
Unaweza ukapima mafuta, unaweza ukapima maji, unaweza ukapima unga, huwezi kupima viwango vya Roho Mtakatifu.
You can measure oil, you can measure water, you can measure meal, but you cannot measure the level of the Holy Ghost.
Mungu anaachilia sawasawa na viwango vyake mwenyewe.
God outpours according to his own standard.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Kitabu cha Isaya, sasa ndio naanza kuhubiri sasa.
The book of Isaiah, I'm now preaching.
Kitabu cha Isaya sura ya 40 na ule mstari wa 29 mpaka ule wa 20 wa 31.
The book of Isaiah, chapter 40, verse 29 up to 31.
Isaya 40 29 mpaka 31.
Isaiah 40, 21 to 29 to 31.
Biblia inasema huwapa nguvu wazimiao,
The Bible says he gives power to the faint,
humuongezea uwezo yes, humuongezea nguvu yeye asiyokuwa na uwezo.
and to them that have no might he increases his strength.
Vijana watachoka na kuzimia,
The youth shall faint and weary, be weary,
wanaume vijana wataanguka,
and the young men shall utterly fall.
bali wale wamngojeao Bwana watavikwa nguvu mpya.
But they that wait upon the Lord, they will renew their strength.
Huwapa nguvu wazimiao,
He gives strength to the faint.
huwapa nguvu wazimiao.
He gives strength to the faint.
Haya ni mabadiliko makubwa ndani ya mtu, mageuzi makubwa ndani ya mtu.
These are good changes in us. Great transformation in a person.
Biblia inasema maandiko tuliyosoma, nitageuza jangwa
The scripture that we have read says, I'll
Ziwa la maji.
To be a pool of water.
Hapo pa muhimu sana hapo.
It's quite important.
Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji.
I will turn the wilderness into the pool of water.
Nitageuza hali ya kuzimia na kupewa nguvu mpya.
I'll turn fainting to new strength.
Hali ya kuzimia lazima igeuzwe.
Fainting should be turned.
Nani mwenye uwezo wa kugeuza hali ya kuzimia ndani ya mtu?
Who has the power to turn the fainting spirit?
Wala sio mtu, wala sio mtu mwenye mamlaka.
Not a person, neither a person with authority.
Kuna watu wanapopata shida wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, wanafikiri hapo ndipo watapata pumziko lao.
There are people when they get problems, they go to witch doctors. They think they will get their rest there.
Wengine wakipata shida anachukua tu anaenda kwenye baa,
Others, when they get problems, will go to a bar.
anasema nikapunguze mawazo.
Say, I want to reduce the stress.
Mwanadamu hivyo ndivyo alivyo.
This is how a human being is.
Sasa unapopata shida, nisikilize vizuri, usiende kwa mganga wa kienyeji, wala kwa mpiga ramli, wala kwa mtazama nyota.
But when you face problems, listen carefully. Do not go to fortune tellers, neither to fortune teller.
Unapopata shida, uko kwenye dhiki, uko kwenye taabu, uko katika hali ya kukata tamaa, fahamu ndani ya moyo wako na ndani ya akili zako ni nani wa kumkimbilia.
When you got a problem, you are in affliction, you are in trouble, you are in a state of being discouraged. Know in your heart and in your mind to whom you should run.
Lazima uelewe nani wa kumkimbilia.
You must understand to whom you should go.
Tunapofikwa na shida na majaribu mazito, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye ajira, iwe ni pale kwenye ukoo, fahamu ni nani unapaswa kumwendea.
When we face problems and strong temptations, be it in the business, in the marriage, in employment, in your clan, know whom you should go to.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Unapopigwa na shida na dhiki na tabu, kuna matatizo ambayo hata kama una pesa kama serikali, pesa haiwezi kuondoa matatizo hayo, haiwezi kukomesha jaribu ambalo umelibeba, msiba ambao umeubeba, dhiki ambazo umezibeba, pesa haziwezi.
When you face problems and affliction and suffering, and there are problems that even if you have money, like the government, the money cannot solve those problems. You cannot stop a temptation that you're carrying, the affliction that you're carrying. Money cannot solve.
Nani anaweza mambo hayo?
Who is able to solve?
Kugeuza mtu aliyezimia na kupata nguvu mpya ni mmoja tu, Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Turning a person who is fainting and get new strength is one, Jesus Christ, the Son of the living God.
Yeye ndiye mwenye uwezo na mamlaka yote, na kwa sababu hiyo lazima kila goti lipigwe mbele zake na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
He has ability and all authority. And because of that, every knee should bow down before him. And every tongue confess that Jesus Christ is the Lord.
Lazima kila goti lipigwe, lazima na mashetani yakiri ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana.
Every knee should bow down. And even devils should confess that Jesus Christ is the Lord.
Lazima na matatizo nilionayo na misiba yote nilionayo na magonjwa nilionayo yote lazima yakiri ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana.
And problems that I have, all the afflictions that I have, and all diseases, all should confess that Jesus Christ is the Lord.
Shida iliyo ndani ya ndoa yako, shida iliyo ndani ya biashara yako, shida iliyo ndani ya ajira yako na shida iliyo ndani ya mifugo yako, matatizo yote, shida zote lazima zitambue na zikiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
Problem in your marriage, problem in your business, problem in your work, and problem in your blood, all problems, all trouble, should realize and confess that Jesus Christ is the Lord.
Na mimi natangaza ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
And I proclaim that Jesus Christ is the Lord.
Mataifa yote wasadiki ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
All nations, they know that Jesus Christ is the Lord.
Piga Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Wapa nguvu wazimiao,
He gives strength to the fainting.
wapa nguvu wazimiao, humuongezea uwezo yeye asiye na nguvu.
He gives strength to the fainting. He adds power to the one who is powerless.
Vijana watachoka na kuzimia, watachoka na kuanguka.
That the youth will be weary and faint. They'll be weary and fall down.
Yale maneno matatu: kuzimia, kuchoka na kuanguka, hayatakiwi ndani ya maisha yako ya kutawale wewe hapo.
These three words: fainting, being weary, and falling down. They are not supposed to be in your life and rule over you.
Hali ya kuzimia, hali ya kuchoka, hali ya kuanguka, hapana.
Fainting, being weary, and falling down. No!
Hali ya kuchoka kiroho, hali ya kuchoka Kibiashara, hali ya kuchoka kiuchumi, hayo hayapaswi.
Being weary spiritually. Being weary In business, being weary economically, they should not say big amen.
Sema amina kubwa. Sema tena amina kubwa.
Say a big amen.
Sema tena amina kubwa.
Say again big amen.
Kwa nini hayatakiwi?
Why they are not supposed to be there?
Kwa sababu tunaye mfalme wa falme, tunaye Bwana mabwana anayetia nguvu kila mtu.
Because we have the King of Kings and the Lord of Lords who strengthens everyone.
Tunaye Bwana mabwana anayemuimarisha kila mtu.
We have the Lord of Lords who strengthens every person.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Hugeuza jangwa
He turns wilderness into the pool of water.
kwa ziwa la maji. Hugeuza. Unajua Mungu akisema amesema.
When God says, he has said.
Mungu akisema amesema.
When he says, he has said.
Yeye ana uwezo wa kugeuza mtu mlemavu.
He can turn a person with disability.
Ana uwezo wa kugeuza mtu mlemavu.
He can turn a person with disability.
Na huyu mtu akarukaruka kama kulungu.
And this person will jump. Jump as a dove.
Akarukaruka kama kulungu.
Will jump, will jump.
Ana uwezo na mamlaka.
He has that ability and authority.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Alitenda kwa wana wa Israeli, leo atende katika maisha yako.
He did to the children of Israel. Let him do in your life.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Aliwatembelea wana wa Israeli, leo akutembelee wewe hapo.
He visited the children of Israel. Let him visit you.
Kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 19 na 20.
The book of Psalms 107, verse 19 and 20.
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao.
They cried unto the Lord in their afflictions, and he healed them from their problems.
Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
He sends his word, he heals them, and takes them from their destruction.
Maneno mazuri sana hayo, sheria ya Bwana.
Good words. The law of the Lord.
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao.
They cry to the Lord in their affliction.
Kila unapomlilia Bwana katika jaribu ulilo nalo, Mungu si mwanadamu.
Whenever you cry to the Lord in the temptation that you have,
Mungu si mwanadamu.
God is not a human being.
Kila unapomkaribia Mungu, Mungu anasema hivi, nikaribieni mimi nami nitawakaribia.
When you approach God, God says, come near me, and I'll come near you.
Acheni kutenda mambo mabaya, mshikamane na yaliyo mema.
Stop doing bad things. Abide to the good things.
Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Kila unapofikwa na jaribu lolote, inua macho yako juu, mtazame aliyeangikwa, Yesu wa msalaba.
Every time when you face any temptation, behold your eyes up and behold the one that was crucified, Jesus of the cross.
Unaingia kwenye biashara yako mwanamke,
If you enter into your business, lady,
unaingia kwenye biashara yako mwanamume,
you man, you go into your business, a business that is fainting, a business that is not productive.
biashara ambayo imezimia, biashara isiyozaa, uko katikati ya bidhaa zako pale, unainua macho yako juu, unamtazama aliyeangikwa msalabani, unamwambia aliyeangikwa, tembelea biashara hii, tembelea biashara hii, tembelea biashara hii, leta wateja mahali hapa.
You are in the midst of your product. You lift up your eyes, you behold the one that was hanged on the cross. And you are telling the one that was hanged on the cross, visit this business. Visit this business. Visit this business. Bring customers here.
Unainua macho juu, unatabiri kama Isaya.
You lift up your eye and you prophesy to your business.
Mwambie jirani yako, tabiri kama Isaya.
Tell your neighbor, prophesy.
Kutabiri ni kulisema neno na kulisema kwa usahihi.
Prophesying is speaking the word. And speaking the word correctly.
Ndio maana kutabiri, unalitamka neno na unalitamka kwa usahihi, na unalitamka neno mahali ambapo pameshindikana.
That is the meaning of prophesying. You speak the word and you speak it correctly. And you speak the word in the place where it has failed.
Unapotamka neno hapo, mambo yanakwenda.
When you speak the word there, things will move.
Nilikuwa nahubiri pale Kunduchi,
I was preaching in Kunduchi.
Bunju samahani, ndani ndani hivi.
Bunju, sorry. Yeah, in the ministry, Bunju.
Ule mkutano haukuwa mkubwa,
That crusade was not big,
lakini mambo yaliyofanyika pale ukaonekana mkutano mkubwa.
but the things that happened, it showed up to be a big meeting.
Mwanamke mmoja alikuja kwenye ule mkutano.
One lady came in that meeting.
Usisahau, nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji.
Do not forget, I'll turn wilderness into the pool of water.
Yule mwanamke alikuja pale, mama mtu mzima, ana tumbo kubwa la kujifungua.
That lady came, an old lady, wow, with a pregnancy that is ready to deliver.
Kumbe ni mimba ya miaka 5.
And she was pregnant for 5 years.
Amebeba mimba ya miaka 5.
Carrying pregnancy for 5 years.
Majirani wanamcheka, watoto wadogo wanamcheka, amedharauliwa na jamii.
Neighbors were mocking her. Children are mocking her. He was despised by the community.
Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji.
I turned the Desert into the pool of water.
Nitageuza aibu kuwa utukufu na heshima.
I will turn shame into glory and honor.
Nitageuza kilio kuwa kicheko.
I will turn cry into laughter.
Nitageuza huzuni kuwa furaha ndani ya moyo.
I will turn sorrow into joy in your heart.
Nitageuza ugonjwa kuwa uzima.
I will turn disease into good health.
Hili ni neno la Bwana anayeleta mageuzi.
This is the word of God who brings transformation.
Yule mwanamke hakupona hapo hapo, lakini niliona uponyaji umeingia ndani yake.
That lady was not healed instantly, but I saw healing in her.
Niliona kwa imani uponyaji umeingia ndani yake.
I saw by faith healing in her.
Kisha nikamwambia yule mwanamke, uponyaji umeingia ndani ya tumbo lako.
And I told that lady, healing has come into your womb.
Hakikisha unadumu kuja kanisani, kwenye kanisa leo mkutano.
Make sure you continue to come to church, into the church that prepared the meeting.
Baada ya siku chache, yule mchungaji wa ile kanisa alinitumia picha yule mwanamke, tumbo halipo tena, tumbo halipo tena, tumbo halipo tena.
After a few days, the pastor of that church sent me a picture of that lady. The womb was no longer there. No longer, the pregnancy no longer there.
Mimba ya miaka 5 kwa kufumba na kufumbua, Yesu wa Nazareti ameleta mageuzi.
5 years pregnancy. By the twinkling of an eye, Jesus of Nazareth has brought transformation.
Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji.
I'll turn wilderness into the pool of water.
Piga makofi kwa Yesu.
Clap to Jesus.
Mungu ni mtenda miujiza.
God is a miracle worker.
Aliyoyasema ameyasema.
What he has said, he has said.
Yeye analifuatilia neno lake ili lipate kutimia.
He follows his word to fulfill it.
Linatimia neno lake kwa wale wanamtazama, wale wanaomwangalia, wale wanaomtegemea, wale wanaomtumainia.
His word will be fulfilled to them that behold him, to them that look at him, to those that depend on him, to those that hope on him.
Mungu analifuatilia neno lake lipate kutimia.
God follows his word that it will be fulfilled.
Kama ndani yako kuna uvimbe, uvimbe uyeyuke, uvimbe uondoke kwako, usiwepo tena.
If there's tumor in you, that tumor go down. Get out. They should no longer be there.
Kama umebeba HIV na tabiri juu yako, Bwana anasema hivi, nitageuza ugonjwa na kuwa uzima ndani ya moyo wako.
If you are carrying HIV, I prophesy upon you. The Lord says, I will turn disease into life in your heart.
Pokea uzima, kansa isiwepo tena, kisukari kisiwepo tena.
Receive life. Cancer should not be there. Diabetes should not be there.
Neno li hai lina nguvu sana, neno la Bwana.
The word is alive. It is powerful.
Mimi naliogopa neno.
I fear the word of God.
Kuna watu hawapendi kulisoma.
There are people who do not like to read.
Ila hebu nyosha Biblia yako juu.
Show up your Bible.
Kuna watu hawapendi kulisoma.
There are people who do not like to read.
Mtu ana miaka 15 kwenye wokovu, alafu Biblia hana.
15 years in salvation, and you don't have the Bible.
Na kama anayo, imechoka kweli kweli, imechoka kupita kawaida.
And if he has, it's quite tired. Quite tired.
Lakini kila siku ananunua gauni jipya, mara kwa mara nguo mpya,
But every time, new dress. A new dress every time.
na chakula anakula vizuri, lakini Biblia yake imechoka sana.
And you dine well. But his Bible, quite weary.
Wengine wanategemea simu, Biblia ya kwenye simu.
Others depend on phones. The Bible in the phone.
Atoka huko, huko sio kwako.
Get out of there. It's not your place.
Lazima uwe na sheria ya Bwana, utembee na gombo la chuma, pita nalo sokoni ikiwezekana, nenda nalo kuteka maji, panda nalo kwenye daladala.
You must have the law of the Lord. Walk with the tangible Bible. Go to the market if possible with it. Go it when you fetch water with it. Go with it in the public transport.
Sheria ya Bwana ikae ndani ya moyo wako, maisha yako yatabadilika tu.
The law of the Lord. Dwell in your heart. Your life will be transformed.
Piga makofi kwa Yesu.
Clap to Jesus.
Unajua matokeo ya mambo haya, matokeo ya mambo haya, Bwana anakufanya kuwa chombo kipya, chombo kikali, chombo cha kupuria, chombo chenye meno.
You know the outcome of these things. The outcome of these things. The Lord will make us new vessels. A sharp vessel. A vessel to harvest. A vessel that has teeth.
Utaifikisha milima yote na kuisagasaga kama makapi.
You will order the mountains and crush them as leftovers.
Narudia tena, baada ya haya, matokeo ya mambo haya, Bwana mwenyewe, sio babu yako wala sio mama yangu wala sio baba yangu, Bwana mwenyewe anakufanya kwa chombo kipya, chombo kikali, chombo cha kupuria,
I repeat, after all this, the outcome, the Lord himself, not your grandfather, neither my mother, neither my father, the Lord himself will make me a new vessel, a sharp vessel, a
Chombo cha kusagia milima yote, na unaisukasuka milima inakuwa kama makapi.
That grinds all the mountains and shakes all the mountains. They'll be like Legolas.
Hakuna mlima utakaoweza kusimama mbele yako ukakuweza, wala hakuna adui atakayeweza kusimama mbele yako akakuweza, kwa sababu tayari Bwana mwenyewe amekufanya kuwa chombo, chombo kipya, chombo kikali, chombo cha kupuria, chombo chenye meno.
No mountain that is able to stand before you and defeat you. Neither there's no enemy who is able to stand before you and defeat you. Because already the Lord himself has made you a vessel, a new vessel, a sharp vessel, and a vessel that has teeth. You grind all mountains.
Utaisagasaga milima yote yote.
All mountains.
Alafu matokeo, tokeo lingine
And the result, another outcome of these things, you will sieve, you will sieve, you will sieve
la mambo haya, utapepeta wewe hapo, utapepeta, utapepeta maadui zako, utawapepeta maadui zako, utawapeperusha maadui zako, na utawafukuza maadui zako, hawataweza kukukaribia.
your enemies. You will sieve them. You will make them fly and will chase them. They will not be able to come near you.
Narudia tena, matokeo ya mambo hayo, utapeperusha mmoja, utapepeta maadui zako, maadui mapepo, maadui majeshi ya pepo wabaya, maadui falme na mamlaka, maadui wakuu wa giza, maadui shetani mwenyewe, maadui magonjwa yote, maadui wachawi wote, maadui watu wabaya.
I repeat, the outcome of those things, you will pour. One will sieve your enemies, enemies your demons, hosts of evil spirits, our kingdoms of Satan himself, all diseases, all witches, enemies, bad people.
Utawapepeta hao, utawapeperusha hao, utawafukuza wote, nao watakimbia, hawatakuweza tena.
You see them and chase them out, and they will run. They will not be able to defeat you.
Hiyo utaikuta kwenye Isaya ile sura 41 na ule mstari wa 15 na 16.
You will find it in Isaiah chapter 41, verses 15, 16.
15 16 utakuta maneno hayo.
15, 16. You will find this way.
Bwana mwenyewe atakufanya kwa chombo kikali, kwa chombo kipya, kwa chombo chenye meno, chombo cha kupuria, chombo kisicho cha kawaida.
The Lord himself will make you a sharp vessel, a new vessel, a teeth of teeth that threshes. That is not normal.
Bwana mwenyewe.
The Lord himself.
Ukiona walimu wanafundisha darasani, wamefundishwa kwanza,
If you see a teacher is teaching a classroom, they were taught first.
wamefunzwa kwanza.
They were taught first.
Ukiona wahandisi wanafanya vizuri, walifunzwa kwanza, walifundishwa kwanza, walikaa darasani kwanza.
If you see engineers, they do well. They were taught first. They were taught first. They sat in classroom.
Na ndani ya kanisa la Kinondoni, hili ni darasa la Bwana.
And in the church of Kinondoni, this is the classroom of the Lord.
Walifunzwa kwanza na walitulia.
They were taught first. And they were attentive when they were being taught.
Wakati wanafunzwa walitulia, wakatainiwa.
They were attentive. They were examined. And when they were given examinations, they passed.
Walipotainiwa wakashinda mitihani, wakapewa cheti, wakaambiwa sasa unafaa, unafaa sasa, kasimame mbele ya darasa la shule ya msingi, sasa unafaa sasa, kasimame mbele ya darasa sekondari, simama kwenye darasa chuoni, sasa unafaa sasa.
And they were given certificates. They were told, you are now worthy. You are now worthy. Stand before the classroom of the primary school. Now you are worthy. Stand before the classroom in a secondary school. Stand before the lecture hall. You are now worthy.
Sasa kamata majengo magorofa, sasa unafaa sasa.
Now you can supervise structures. You are now worthy.
Walifunzwa kwanza, walitengenezwa kwanza.
They were taught first. They were made first.
Yuko mwenye uwezo zaidi ya wakufunzi wa dunia hii.
We have the powerful one. More than worldly instructors.
Tunaye mwenye mamlaka ambaye anazidi wakufunzi wote wa dunia hii.
We have the one with authority who is more than all instructors of this world.
Huyo anaitwa Mshauri wa Ajabu, Baba wa Milele.
He is called a wonderful counselor, everlasting Father.
Huyo anaitwa, naogopa kulitaja jina lake.
He is called, I fear to mention his name.
Unajua Yohana alimuona.
You know, John saw him.
Yohana alipomwona tu, Yohana akaanguka chini, akawa kama mtu aliyekufa.
When John saw him, and he fell down, he was like a dead person.
Kisha Bwana mwenyewe akamgusa.
The Lord himself touched John.
Bwana mwenyewe akamgusa Yohana, kisha akamuinua.
The Lord himself touched John, and he lifted him up.
Huyu namwogopa, huyu namwogopa, huyu namwogopa, naogopa kulitaja jina lake.
I fear God. I fear him. I fear him. I fear to mention his name.
Ana uwezo wa kugeuza giza na kuwa nuru.
He is able to turn darkness to be light.
Well, a holy person, no longer a sinner.
Wewe ni mtakatifu, wewe sio mwenye dhambi tena. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji.
I will turn wilderness into the pool of water.
Piga makofi kwa Yesu.
Clap to Jesus.
Huyu ni mfalme wa wafalme.
He is the King of kings.
Huyu anaitwa Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai.
He is called Jesus Christ, the Son of the living God.
Tumembeba ndani ya mioyo yetu, tunamkiri kwa vinywa vyetu, tunamwamini Bwana.
We are carrying him in our heart. We confess him with our lips. We believe the Lord.
Piga makofi mengi kwa Yesu.
Clap to Jesus.
Unajua, unapopepeta maadui,
You know, when you see enemies,
hautumii nguvu ya pesa wala hautumii nguvu ya elimu.
you don't use money. Neither you are not using your education.
Pale kwenye Isaya anasema hivi, utawapepeta kwa upepo wa kisulisuli,
In Isaiah, he says, you see them by the wind.
kwa upepo wa kisulisuli utapepeta,
By the wind. You will see them.
kwa upepo wa kisulisuli.
By the wind.
Upepo wa kisulisuli maana yake nini?
What does it mean?
Isaya alikuwa anatabiri juu ya Roho Mtakatifu,
Isaiah was prophesying about the Holy Ghost
upepo wa kisulisuli.
and the wind.
Matendo ya Mitume 2 kuanzia mstari wa kwanza
Acts 2, from verse 2, from verse 1.
anatumia neno upepo wa nguvu.
He has used power of wind, strong wind.
Upepo wa nguvu unapepeta maadui kwa upepo wa kisulisuli, kwa upepo wa nguvu.
You thieve your enemies by strong wind, by power of wind.
Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste
And the Bible says when Pentecost day had came, they were all together.
walikuwepo wote mahali pamoja. Sikiliza maneno haya, walikuwepo wote mahali pamoja, kukawatokea ndimi kama ndimi za moto,
Listen these words. They were all in one place. And it happened. Tongues like tongues of fire.
kukawatokea ndimi kama ndimi za moto.
It happened to them. Tongues like tongues of fire.
Moto ni mfano pia wa Roho Mtakatifu.
Fire is also a metaphor of the Holy Ghost. It happened tongues
Kukawatokea ndimi kama ndimi za moto.
of fire
Biblia inasema uliowakalia kila mmoja wao,
that was on top of everyone.
kila mmoja wao.
Everyone.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwepo wote mahali pamoja.
When a day of Pentecost had came, they were all in one place.
Kukaja ghafla toka mbinguni, ghafla toka mbinguni, uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukienda kasi,
Instantly from above. From above. Like a powerful wind, with speed,
ukienda kasi.
moving at high speed.
Hilo neno upepo wa nguvu,
Like that word, strong wind.
upepo wa nguvu, hilo neno hilo linawakilisha nini?
Strong wind. That word, what does it represent?
Ni wingi wa Roho Mtakatifu
Plentiful of the Holy Ghost.
bila kipimo, anaachiliwa kwa watu bila kipimo, ili awasaidie kwenye maisha yao yote,
Without measure. He has been outpoured to the people without measure. To help all their lives.
maisha ya kiroho, maisha ya huduma, maisha ya biashara, maisha ya ndoa, maisha ya ujana, maisha ya ufugaji.
Spiritual life, a life of the ministry, business life, marriage life, a youthful life, a life of livestock rearing.
Roho Mtakatifu kwa wingi sana kwenye maeneo yako yote ya maisha.
The Holy Ghost in mighty in all your areas.
Huu ni mwagiko sio wa kawaida.
That is the outpouring which is not normal.
Na nisikilize vizuri, wakati wako gorofani wamekaa pale wametulia, ilipotimia tu Roho akamwagwa juu yao, Roho akamwagwa juu yao.
And listen carefully. When they were in the upper room and still, when the day of Pentecost had come, the Holy Ghost was poured on them. Poured upon them.
Nimesema unapepeta maadui na kuwapeperusha maadui kwa upepo wa kisulisuli, kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Say, you are leaving your enemies and make them go away by strong wind, by the power of the Holy Ghost.
Wangapi mnanielewa?
How many understand me?
Hebu sema upepo wa kisulisuli.
Say strong wind.
Sema mwagiko wa Roho ndani ya maisha yangu bila kipimo.
Say outpouring of the Holy Ghost in my life without measure.
Hebu inua mikono juu miwili.
Lift up your hands.
Sema napokea mwagiko wa Roho Mtakatifu ndani ya moyo wangu na kwenye maisha yangu yote bila kipimo.
Say, I receive the outpouring of the Holy Ghost in my heart and in all my life without measure.
Piga Yesu makofi.
Clap to the Lord Jesus.
Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu anaufanya moyo kuwa na rutuba nzuri.
Holy Ghost in a person makes the heart to be fertile.
Ardhi yenye rutuba nzuri, ukipanda mbegu ile mbegu inaota kwa nguvu sana, na ile mbegu inakuwa kwa nguvu sana, na ile mbegu inazaa sana.
A fertile land, When you sow seed there, the seed will germinate powerfully and will grow powerfully and will bear fruits planted in a fertile land.
Imepandwa kwenye rutuba nzuri. Roho Mtakatifu anageuza moyo wa jiwe na kuwa moyo wa nyama.
The Holy Ghost turns a stony heart into a flesh heart.
Kumbuka,
Remember, I'll turn wilderness into pool of water.
nitageuza jangwa kwa ziwa la maji. Ni Bwana anayefanya hivyo.
It's the Lord who does so.
Anageuza moyo wa jiwe, anaubadilisha kabisa kwa moyo wa nyama.
Turn a stony heart and change it completely to be fresh.
Moyo wa nyama, moyo wa nyama ukikaa ndani ya mtu, huyu mtu anakuwa mwepesi kuitikia mambo ya Mungu.
A heart of flesh, a heart of flesh. When it dwells in a person, this person becomes easier to respond divine things.
Hata akiambiwa kuna utoaji wa sadaka 15, yeye haoni shida, ili mradi
When he is told, we give 15 offering, he doesn't see it a problem. Provided,
tu anajua hii sadaka hii inakwenda kwenye kazi ya Bwana.
he knows this offering will go to the work of the Lord.
Usitoe tu kizembezembe, toa ukiwa na ufahamu kamili kwamba hii sadaka ninayotoa, Mchungaji Kitoi anakwenda kula mandazi.
Do not just give slothfully. No, with sound mind. Give with sound mind. That this offering that I'm sending, I'm giving, is it for buns eating?
Lazima utoe ukiwa na ufahamu na uelewa.
Give it with sound mind and with sound understanding.
Usitoe sadaka hujui inakwenda kufanya nini.
Do not give an offering you don't know what it's going to do.
Unapofahamu hii sadaka inakwenda kwenye kazi ya Bwana, kwenye sheria, amri za Bwana, ukijua inakwenda kwenye Injili, ukijua inakwenda kwa ajili ya wanafunzi chuoni, ukijua inakwenda kwenye umisheni, toa yote.
When you know this offering is going into the work of the Lord, into the laws of the Lord, if it goes to the gospel, if it goes to the students in college, if it goes to the mission, give it all.
Moyo wa nyama ndio kazi ya Roho Mtakatifu.
The heart of flesh. That is the work of the Holy Ghost.
Inalainisha moyo wa mtu, inageuza moyo wa mtu na kuvika moyo wa nyama.
I'll turn the heart of the person. It transforms the heart of the person and puts the flesh.
Hauoni ugumu tena, hauoni shida tena, hauoni kizuizi tena.
You don't find it difficult. You don't find it a problem. You don't see any barrier.
Na kinapokuwepo kizuizi mbele yako, kwa nguvu za Roho Mtakatifu unavunja hicho kizuizi, na kwako mbele yako kinavunjika, hakikai tena.
When barriers are in front of you, by the power of the Holy Ghost, you break that barrier and it will not be there. It will no longer be there.
Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji.
I'll turn desert into the pool of water.
Wote wakajaa Roho Mtakatifu.
All were filled by the Holy Ghost.
Ule mstari wa 4, Biblia inasema hivi, wote wakanena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
And verse 4, the Bible says, all spoke in another tongue as the Spirit enabled them to utter.
Ninapokaribia kumaliza, kwenye maisha yako yote usimzime Roho ndani ya moyo wako.
As I'm about to conclude, in all your life, do not quench the Spirit in your heart.
Narudia tena, kwenye maisha yako yote usimzime Roho, usimzimishe Roho hapana, usizime Roho Mtakatifu, usizimishe roho ya maombi, usizimishe roho ya ibada ndani ya moyo wako, usimzime Roho.
I repeat, in all your life, do not quench the Spirit. Do not quench the Spirit of the Lord. Do not quench the Holy Ghost. Do not quench the spirit of prayer. Do not quench the spirit of worship in your heart. Do not quench the Spirit.
Wote wakajaa Roho Mtakatifu.
They were all filled by the Holy Ghost.
Kuna watu walijaa, wakajaa, wakafurika kwa vipimo vile ambavyo ni vya kibibilia.
The people that were filled, they were filled and outpouring to the measure that are biblical.
Roho Mtakatifu bila vipimo.
The Holy Ghost without measure.
Unajua Hezekia alizungumza haya mambo, akasema viwango vya viwiko,
You know, Hezekiah spoke those things, saying the standard of the ankle are their knees
akasema viwango vya magoti, akasema viwango vya kiuno, akasema viwango vya mabega, akasema mto usiovukika.
to the level of the loins, to the level of the shoulders, that the river that cannot be crossed.
Hapo ndio tunatakiwa kufika hapo, kwenye mto usiovukika.
We need to go there, to the river that cannot be crossed.
Unajaa, unajaa, unajaa.
You are filled, you are filled, you are filled.
Ukitoka hapo, chombo kikali.
When you get out there, a sharp vessel, clap to Jesus.
Pigia Yesu makofi. Viwango visivyovukika.
Standards that cannot be crossed.
Ukijaa kwenye viwango hivi, hapo sasa ndio unaona yote yanawezekana.
When you are filled to that standard and you see everything is possible, you see everything is possible.
Unaona yote yanawezekana. Unaona yote yanawezekana.
You see everything is possible.
Hebu sema kuanzia sasa, mbele ya macho yangu yote yanawezekana.
Say from now, in my eyes, all is possible.
Kijana mmoja alikuwa anahubiri mahali.
One young man was preaching somewhere.
Yule kijana miaka 20 na kitu,
In his 20s,
yeye alikuwa hawezi kusimama mwenyewe.
he was unable to stand
Ukijaa Roho yote yanawezekana.
on his own. When you are filled, all is possible.
Alikuwa lazima anyanyuliwe, na akishanyanyuliwa ashikiliwe.
He had to be lifted up. When he's lifted up, should be supported.
Ukimwachia anaanguka, na akianguka anaanguka vibaya, hawezi kujitetea tena.
And if you leave him, he'll fall down. When he falls down, he falls down badly. Cannot fight, manage himself.
Kuna mambo, kuna matatizo unayo, huwezi kujitetea kwa yote.
You have some problems. You cannot manage yourself.
Kuna misiba inaingia ndani ya mtu, hauwezi kujitetea tena.
There are problems in the person. You cannot manage them.
Hata kama umeenda shule, hata kama una mali, hauwezi kujitetea tena.
Even if you are educated, even if you are a person, you cannot manage, you cannot fight for your own.
Lakini ukijaa Roho Mtakatifu, yote yanawezekana.
Once you are filled with the Holy Ghost, all is possible.
Yule kijana, nguvu ya Injili iliingia ndani ya miguu yake.
That young man, the power of the gospel entered in his legs.
Unajua yule kijana alikuwa hawezi, akaanza kutembea, akaanza kutembea.
You know that young man? He was unable. Started walking. Started walking.
Nimefanya mkutano wa upande, yule kijana alitoka Bunju kwa mguu, akaja mpaka Mabwepande.
He moved from Bunju to Mabwepande.
Aliyekuwa hawezi sasa anaweza.
The one who was unable now is able.
Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji.
I'll turn into the pool of water.
Nitageuza mtu mlemavu atakimbia kama kulungu.
I'll turn a person with disability and run.
Sheria ya Bwana iko pale pale.
The law of the Lord is right there.
Msiba ulionao asubuhi ya leo lazima uondoke.
The problem that you have this morning, get out.
Narudia tena, mlima ulionao asubuhi ya leo, pokea imani.
I repeat, the mountain that you are facing this morning, receive faith from now.
Kuanzia sasa lazima huo msiba uondoke, usikae kwako tena.
That problem should get out. Will no longer be with you.
Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji,
I'll turn wilderness into the pool of water.
vijito vya maji vitatokea,
And rivers of water will happen.
chemchemi itatokea, furaha itatokea, amani itatokea, uzima utatokea, utu wema utatokea, baraka za Bwana zitatokea.
Spring will come. Joy will come. Peace will come. Life will come. Goodness will come. Blessings of the Lord will come.
Nguvu za giza lazima zikimbie.
Powers of darkness will run away.
Simama mahali ulipo.
Stand up wherever you are.
Nitageuza jangwa kuwa ziwa la
I will turn wilderness.